Wewe kijana mwenye masikio kama ndimu iliyozidi kwenye miguu ya kuku, Unataka sasa kumdanganya huyu mjinga mwenzako? Mnataka mnitengenezee zongo muweze kuniua, muweze kuchukua nyumba yangu. Huko ndo mnakoelekea. Hamna mahali pa kukaa, mnataabika, mnapanga eti mje mkae nyumbani kwangu, mje mkae nyumbani kwangu. Nyinyi si mmeamua kuoana? Wewe ni mwanaume, tena mwanaume mwenye akili timamu, unalala kwenye magari mabovu, mtalala hadi mashambani huko, hakuna mtu anajali. Tena wewe Kasheshe, ukishaamua kunyanyua hizo mbariga zako hapa na kuondoka, usikumbuke kwamba una baba anaitwa Sokomoko na mimi nitakwenda kuoa.
Baba ukaoe tena? Ukamuoe nani baba? Yaani ukaende kuoa katika hii nyumba? Baba, Mimi hakuna mahali ninapoenda. Hakuna mahali ninapoenda hata sehemu moja babangu. Mimi nilikuwa nimekaa na huyu bwana tunaongea mazungumzo ya mimi na huyu bwana. Baba, huyu sasa hivi hana chochote. Lakini usimdharau. Mdharau mwiba baba. Wahenga walisema mguu wote tende.
Sasa unategemea mimi nikae na nani? Eh? Wewe si utakuwa umechukua huyu jangili mwenzako. Ameleta mahari ya kuku. Mahari ya kuku. Wewe mwenyewe ni kuku tu. Amekuja kuchukua kuku. Mwende mkakae huku kama vibaka. Yaani wewe mwanaume anakudanganya, hana chochote. Unasema kwamba eti mzarau mwiba mguu wote tende. Ni bora huo mguu uweze kuota hilo tende, lakini una mahali pa kuweza kukaa. Tuna mahali pa kuweza kupiga huku na kule, tunakula mchicha kila siku. Tuna kazi ya kuhara kijani. Ni afadhali kuliko kukaa na tumbo njaa.
Kwa hiyo Ana kaenda kukusnichi kwa bosi. Hivi Ana ni mtu wa namna gani? Kwa nini anakuwa na tabia za ovyo namna hiyo? Huyo ndo mtu ambaye ulikuwa unasema kwamba eti siku zote unamtetea, alikuwa anatusaidia sisi. Ana ndio sababu ya mimi kuweza kufukuzwa kazi. Ana ndio sababu ya mimi kurundikiwa mafaili. Ana ndio sababu ya mimi kuzidiwa na kuonekana kwamba sifanyi kazi. Hakuna mtu yeyote ambaye aliwahi kusimama na mimi na kuchunguza zaidi yako wewe. Angalia sasa, mchezo ule ule alionifanyia ndio anaokufanyia wewe. Lakini mimi nilimuwahi, niliingia kwenye mchezo huo huo wa kwake ambao wanapangaga kuchezea watu wengine. Nilienda kwa bosi, nikachukua faili za bosi, nikajionyesha kwamba mimi naijua hii kazi, nikaifanya vizuri. Na unajua ni nini? Bosi amenipangia kitengo kingine, kitengo cha research na proposal, kwa sababu kwa kweli mimi siko tayari kabisa kuweza kufukuzwa kazi. Nitawezaje kuishi Kibiriti Ngoma kwa maisha ambayo wewe unanijua? Lakini unamjua Ana, yaani atakutafutia katika engo. Sasa hivi inabidi uwe makini. Yule msichana hashindwi kufanya kitu chochote cha kipumbavu. Alafu anafanya hivyo kwa sababu ya nini? Manufaa ya nani? Kama mimi nilivyofukuzwa kazi, tuseme ameongezewa mshahara au amefaidika na kitu gani? Unajua kuna wakati mwingine unakaa unafikiria, unajiuliza huyu mtu amefaidika na nini? Na akafurahia kabisa kuweza kunitumia email ya kuweza kusimamishwa kazi baada ya kumjaza bosi maneno ya uongo. Lakini mimi namuomba Mungu nisiweze kuingiliana naye. Namuomba Mungu kabisa, yani hivi ambavyo tumegawanyishwa vitengo, niweze kukaa katika kitengo changu mimi peke yangu. Na nashukuru Mungu, bosi niliyepewa ni Binaa. Alafu pia Binaa anajitahidi jamani, anapambana kukuulizia hata kazi. Kibiriti Ngoma, sijui ni nini ambacho ulikosana na Binaa, lakini ni mwanaume ambaye anaelewa, ni mwanaume ambaye ni mwaminifu na pia anasimamia maneno ambayo anazungumza. Melinda, mimi na Binaa tulikuwa na ya kwetu. Kiukweli mimi ndo nilikuwa sijasimama imara katika yale mahusiano. Nilikuwa nampelekesha Binaa, wakati mwingine namwambia hata aweze kufanya vitu ambavyo najua kabisa hawezi kuvifanya hivi. Na mpaka nikaja nikampoteza Binaa. Najilaumu mwenyewe kwa makosa yangu mimi. Hivi unafikiri kwamba Binaa ataamue kuwa na nani? Hata na wewe rafiki yangu. Mimi hata sitojali. Kwa sababu kiukweli mimi ndiye niliyempitisha katika mapito Binaa. Nilimnyanyasa, sikumtunza ilivyokuwa inatakiwa. Naona hata aibu kuweza kukubali eti aweze kunitafutia kazi. Nilimwambia achane na hiyo biashara, lakini hajaacha bado. Anaendelea kukutafutia kazi. Inaonekana alikuwa anakupenda kwa dhati.
Mama, umefanya kitu kizuri kuweza kutenganisha hivyo vitengo, kwa sababu mwisho wa siku Ana angekuwa anatumia mamlaka ambayo umempatia kuweza kuwaumiza watu wengine. Hatujui vitu ambavyo vinavyoendelea na namna ambavyo anavyowaongoza watu. Unajua, ni vizuri kabla mtu ajawa kiongozi aweze kupata elimu ya kuongoza.
Kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi na kuongoza watu. Ndio maana kunakuwa na mitafaruku mingi sana pale ofisini, kwa sababu Ana sio kiongozi mzuri.
Yaani Bina, hilo umekuja kuliona baada ya mimi kuweza kukuambia kwamba yule mwanamke simtaki katika maisha yako. Lakini mimi nilishaliona tokea kitambo. Mamlaka ambayo nilikuwa nimempatia yule msichana ndiyo yaliyokuwa anafanya kunyanyasa nao watu. Ile kampuni ni ya kwangu. Nilihangaika na kuteseka vile ambavyo inavyowezekana, lakini sio kuja kuajiri watu wakapata kuishi kama wako kifungoni. Mtu akiwa ofisini hayuko comfortable, unategemeaje aweze kufanya kazi vizuri?
Unajua mama, mwanzoni macho yangu yalikuwa kama amefungwa kutokana na namna ambavyo nilivyokuwa namchukulia Ana, lakini pia proposal nyingi zilikuwa zinatoka kwa Ana. Sikujua kama Melinda ndiye ambaye anatengeneza proposal mpaka pale Melinda alipokuja kutengeneza proposal nikajua kwamba Melinda ndo alikuwa anatengeneza, then anampa Ana, Ana anazileta kwetu. Mama, kiukweli mimi sijui hata nisemeje, lakini angalau tumeliona hilo mapema, kwa sababu lingeweza kutuharibia kazi. Mtu akishapoteza mood ya kazi ni ngumu sana kuweza kukufanyia kazi nzuri.
Na ndiyo maana hatutakiwi kabisa kuweza kumpoteza huyu Melinda. Melinda atatusaidia sana katika kazi, lakini pia ni msichana msikivu na ni msichana ambaye anafanya kazi yake kwa bidii. Anafanikiwa kuweza kufikisha target ya vitu ambavyo ninavyovitaka, na ndiyo maana nimeweza kumfungulia kitengo chake mwenyewe. Hicho kitengo kitakuwa na watu wengine baadaye, lakini kwa sasa, kwa sababu yeye anaweza kumanage kila kitu, yeye atabaki pale. Sitaki kabisa aweze kuingiliana na Ana. Ana atafanya ya kwake kwa sababu tayari ameshakuwa katika ile position, hatuwezi kumnyang'anya. Na huyu Melinda atafanya ya kwake. Hivi nikuulize Adelaide, ulifanya kazi yangu niliyokutuma au una kazi ya kuzunguka tu kama kuku aliyekatwa kichwa? Nahitaji majibu. Nataka kujua Melinda na pamoja na Bina ni nini kinachoendelea, kwa sababu wamekuwa na ukaribu sana, na hata we umeona ile email ambayo imetumwa kwa wote kwamba Melinda sasa hivi atakuwa anafanya kazi na Bina. Kwa nini Melinda afanye kazi na Bina? Nataka kujua, kwa sababu wewe ni rafiki yake, ni rahisi kuweza kuchunguza na kuweza kupata hizo taarifa. Sasa niambie, ni lini unaniletea taarifa? Kwa kweli bosi, hakuna information yoyote ambayo mimi nimeipata. Nasikitika kukuambia kwamba mimi ninachokijua ni kwamba Melinda alichaguliwa na bosi mama ndiye ambaye alimweka katika ile nafasi ambayo Melinda yuko kwa sasa, na ni kutokana na zile kazi ambazo Melinda alizifanya vizuri na kwa ustadi wa hali ya juu. Unaelewa nini kuhusiana na kazi nzuri? We kazi nzuri unaijua wewe? Umewekwa pale reception kwa sababu huna akili. Ukae pale na uweze kuongea na hao wageni wanaokuja kuwasalimia, kuwapatia chai. Hiyo ndo kazi ambayo unaifanya. Sasa una uhakika gani kwamba Melinda alifanya kazi nzuri? Eh? Hayo ndo majibu ambayo unaniletea mimi. Hebu nenda kafanye kazi niliyokupatia. Na ikiwa ukishindwa kufanya kazi ambayo niliyokupatia, unanijua mimi vizuri. Kibiriti Ngoma Sulemon akiwa anaondoka, ile ilikuwa ni kazi yangu. Sasa na wewe nitakula kichwa. Lakini bosi, utakuwa unaniadhibu tu. Mimi sina chochote ambacho mimi nakijua kuhusiana na Melinda. Melinda si alikuwa rafiki yako? Kwa nini bosi wewe usiende ukamuulize Melinda ni nini kinachoendelea dhidi yake na Bina? Wakati mimi nawaona tu ni kama wafanya kazi. Bosi, samahani sana. Hiyo kazi mimi nitashindwa kuifanya. Na kama utachukua njia hiyo kuweza kunifukuza kazi, mimi niko tayari bosi. Lakini kumbuka, maisha ya familia yangu yako juu ya mikono yangu. Ukinifukuza mimi, mamangu atawezaje kuishi bila mimi? Ngedere mwenye vichwa saba wewe. Sasa ngoja utaona. Mchezo nitakao kuchezea, hutoamini maisha yako yote.
Stupid.
Kama mahakama tukufu, tunakupatia nafasi ya kuweza kujitetea kutokana na kile ambacho umeshtakiwa nacho hapa cha wizi wa kuvunja, kuiba na kuharibu mali za watu. Una lipi la kuweza kujitetea?
Kwa kweli bwana wakili, mimi nakubali kila kilichotokea kikuwa kitu kizuri kabisa. Ni kweli niliweza kuvunja na kuiba, lakini sio kwamba ni kwa ubaya, ni kutokana na zile dharau ambazo yule mwanamke alikuwa ananionyesha. Ana mtoto wangu. Hebu niambie, wewe ni mwanaume, tokea mtoto amezaliwa hujawahi kumwona mtoto, na pia alienda akapewa baba mwingine bila ridhaa yangu mimi mwenyewe. Hicho kitu kinaniuma sana. Nimefichwa damu yangu mimi mwenyewe kwa sababu sina pesa. Nilikuwa nataka nimwonyeshe kwamba pesa sio kila kitu.
Kuna njia ambazo ungeweza kuzifata ili kuweza kupata haki yako ya msingi.
Lakini haturuhusu vitendo vya uhalifu viweze kutendeka ili kusema kwamba ulikuwa unatafuta haki. Haki haitafutwi kwa uhalifu. Kwa nini ulienda kuvunja duka la watu tena usiku wa manane? Huo ni wizi na sio haki. Yawezekana kweli huyo mwanamke labda kuna kitu ambacho alikifanya ambacho sio kitu kizuri. Ilibidi uweze kutofuata taratibu za kuweza kutatua changamoto yako, lakini sio kuchukua sheria mkononi. Hiyo ni kosa.
Bwana wakili, nilijua kwa kufanya hivyo ningeweza kumwona binti yangu, lakini pia ningeweza kupewa haki yangu kama baba. Ndiyo, sina chochote, lakini haimaanishi kwa sababu sina chochote niweze kunyimwa haki ya kuweza kumwona binti yangu na kuweza kupatiwa kwa mwanaume tajiri. Na ndicho kilichotokea. Nilienda kumfuata yule mwanaume tajiri na kumweleza ukweli. Sikujua kama yule mwanaume ana pressure, akaanguka na kupelekwa hospitali, na kwa bahati mbaya umauti ukamkuta. Nasikitika sana, lakini sina njia nyingine ya kuweza kufanya chochote.
Order! Order in the court!
Kutokana na jambo hilo, mahakama inakuhukumu kifungo cha miaka 4 ama uweze kutoa faini ya shilingi milioni 20, na kama sivyo, basi unahukumiwa kukaa ndani kwa miaka 4.
Mwanangu, najua sana unatamani kuweza kuendelea na ile shule ambayo uliopo, lakini mwanangu, ile shule ni gharama, na mimi mama yako sina uwezo wa kuweza kuilipa ile shule kwa sasa. Baba yako kwa sasa hayupo. Sitaki kukukumbusha uchungu mwanangu, na bado sijapata msimamo wa mali za baba yako. Sijajua baba yako ana mali zipi na zipi. Kiukweli, kama ningeyajua haya yangekuja kutokea, ningeweza kukaa chini na Kisesa na kuweza kuongea naye. Mwanangu, utarudi shule kwenda kumalizia muhula huu, lakini tambua sitokuwa na pesa za kuweza kuendelea.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba mimi nitaishia kidato cha 4 na sitoweza tena kuendelea pale? Mama, niliipenda ile shule. Ni shule nzuri, inafundisha vizuri, lakini pia inatupa uwezo wa kuweza kutambua vipaji vyetu. Nilidhani ile ingekuwa ni shule nzuri kiukweli. Na nasikia uchungu sana na natamani kama baba angeendelea kuwepo, labda angeweza kunisaidia mama. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo unaweza kuifanya?
Mpaka nimefikia hatua ya kukuambia mwanangu, maana yake ni kwamba nimefika mwisho. Kiukweli sijui hata nisemeje mwanangu. Nilitamani sana uweze kupata elimu nzuri, lakini pia nilikuwa napigana usije ukawa kama mimi mama yako ambaye sikusoma. Nilitamani uweze kuwa na ujuzi ambao ungeweza kujisimamia na kuweza kufanya kazi zenye manufaa. Sikujua kama hali hii ingeweza kujitokeza mwanangu. Imejitokeza katika wakati ambao unamhitaji babako kupita kiasi. Lakini usijali, bado naendelea kufuatilia swala hili na nitakueleza. Nimeona niwe mwazi kwako.
Najisikia sana vibaya mama. Natamani uweze kupata njia ya kuweza kutatua jambo hili. Najua baba alikuwepo na mali, alikuwepo na vitu vingi. Na wakati mwingine nilisikia anaongea na watu, hata kuna sehemu ambapo alikuwa anawekeza ya kujenga nyumba za kulala wageni. Mama, kwa nini ukuongea na baba masuala haya? Ni muhimu kuongea kila kitu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hebu angalia namna ambavyo tunavyotaabika mama.
Mwanangu, la kutokea limeshatokea tayari, na kama baba yako hayuko hapa tena, nitajaribu. Usijali na usivunjike moyo, endelea kuniombea.
Hivi wewe binti umeshamaliza kidato cha nne? Kwa sababu huku mtaani tunakusubiri sisi kina Mzee Ali, yaani katika hiki kijiji kizima msomi ni wewe, umefika hata angalau kidato cha nne. Binti, tunategemea uweze kumaliza shule na sisi tuweze kupata wake ambao ni vijana vijana.
Hivi mwenyekiti, unajua gereza wewe? Nani unasikia ameoa kidato cha nne? Au serikali sasa hivi ujisikii? Wewe ni mwenyekiti wa aina gani? Yaani wewe unataka kula kondoo wako? Unaniona mimi kama mjinga au kama sina akili timamu? Kwanza kwa nini ulimfanyia dadangu vile? Yaani wewe katika wababa ambao wana roho mbaya watakufa midomo wazi ni pamoja na wewe. Na kama unafikiri kwamba hatujui tabia yako ya wewe kutembea na ndogodogo, tunaijua vizuri. Yawezekana hata Magi ulimtamani.
Huyo dada yako huyo siwezi hata kuweza kujaribu, yule kichwa chake ni kibaya, ana kichwa kibovu. Sasa kama wewe binti mrembo kabisa kama yule ameanza kukufanya akili yako ikaweza kuathirika kama alivyokuwa yeye, hiyo itakuwa ni tatizo.
Na usimfuate yule dada yako, hana adabu hata kwa watu wazima. Anaposhika pesa ndo anakuwa kichaa kabisa, anaona kila mtu ni mtoto mdogo. Sasa akae huko nyumbani, asonge ugali, aoshe vyombo, aone kama kuna mtu ambaye anaweza kusumbuana naye. Mimi nakwambia mambo yanayokuhusu. Hakuna mtoto hapa kijijini alishawahi kufaulu. Wewe ukifika huko ukimaliza, mimi mzee Ali nipo, nitampa mama yako ng'ombe aweze kujikwamua, kang'ombe kamaziwa, aweze kunywa maziwa eh? Na aweze kukafuga hata kesho na kesho kutwa akiumwa, ana kitu cha kuweza kumpeleka hospitali.
Kwani wewe mzee umechanganyikiwa? He? Yaani sasa hivi unataka yaani mimi niwe mke wako? Uninunue kwa ng'ombe mimi? Kwani mimi nimekuwa ng'ombe? Au mimi ni mtoto wa ng'ombe? Hizo ng'ombe ungetafuta mahali pa kupeleka. Tena zitakuwa ni ng'ombe za dhuluma. Na pua yako imekaa kama sketi ya charanga. Mimi nimekosa wanaume hata kama katika kijiji hichi hakuna. Vijiji vya jirani hawapo. Tena wadogo wadogo. Nije nitembee na wewe mzee? Wewe ni punguani.
Nadhani hatuna kuna nyingi za kuweza kupita. Tayari daktari ameshakwambia kila kitu, ameshakwambia na kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, na unajua una kitu changu muhimu sana, inabidi ukilinde kwa gharama yoyote ile. Hayo machozi ambayo unalia hapa, mimi hayanisaidii kitu chochote. Unachotakiwa kuweza kukilinda ni hilo tumbo mpaka mtoto wangu atakapozaliwa. Mtoto wangu atakapozaliwa, unaweza kufanya chochote unachokitaka.
Mimi nilikuwa sihitaji kuweza kupata mimba kwa sasa, na mimi sio mashine ya kuweza kutotolesha. Inaonekana haja yako wewe ni huyu mtoto ambaye yuko katika tumbo langu. Daktari amenipima na ameniambia kwamba mimi nina magonjwa ya zinaa. Nataka kujua kwa nini umeniambukiza magonjwa ya ajabu, alafu unakuja unaniambia kwamba mimi nilinde mtoto wako, wakati wewe ndo ambaye umekuja kuniambukiza magonjwa ya ajabu. Unalala na kila mwanamke ambaye unakutana naye, unategemea nini?
Nitajifanya kama sisikii vile, kwa sababu tayari una kitu ambacho ninachokihitaji. La sivyo, hakuna mwanamke anaweza kuninyoshea sauti. Hakuna mwanamke anaweza kunifundisha namna gani kuweza kuishi nyumbani kwa kaka kuona. Wewe kama nani? Unanipa chakula, umenipa sehemu ya kuweza kujihifadhi. Wewe ndio umekaa kama mafungo ya nyanya. Nimekuweka nyumbani kwangu, ninakulisha punda mmoja wewe, alafu unataka kuniletea jeuri. Shukuru Mungu wewe, ningekata kichwa yako na ninywe damu yako hapa hapa.
Hakuna chochote ninachokiogopa kutoka kwako kaka kuona. Unaweza kunikata hii shingo, unafikiri kwamba nitasikia chochote? Tena kata ianguke chini mara moja, na aka kamtoto staki kabisa katika tumbo langu. Kaka kuona, kwa jinsi ambavyo umeshaninyanyasa na kuniendesha katika hii nyumba yako, niko tayari kufa na wala hata sijali.
Angalia mtu anayeongea, angalia mtu anayeongea. Nikileta upanga hapa makamasi hadi kutoka. Wewe usinijaribu.